Kuna mental disability, lakini kukosa afya, mtu ambaye ameishia darasa la saba, ameishia form 4, sehemu kubwa hawa watu tunaweza tukasema pia wakawekwa tu kwenye hilo kundi. Lakini nyingine ni ku work well, kufanya kazi vizuri. Mtu anaposhindwa kufanya kazi vizuri kutokana na stressors au kutokana na vikwazo fulani akashindwa kuvidhibiti vile vikwazo, hiyo pia tunasema afya ya akili ya huyo mtu pia inakuwa imepungua. Hasa kwenye ku work well, imagine mtu ambaye amemaliza labda degree, certificate, diploma, masters, hana, anasema hamna kazi, anakaa hivi, hana cha kufanya, pia anadhihirisha upungufu wa afya ya akili. But also to contribute to their communities. Mtu akishindwa kucontribute, tunatarajia mtu mwenye afya ya akili aweze contribute kwenye community. Mtu anaposhindwa kucontribute, ina maana kwanza hajui kwa nini anaishi, kwa sababu purpose, mwisho wa siku, purpose yako wewe inabidi iwe contribute kwenye jamii ili uiache jamii iwe bora kuliko ulivyoikuta. Maana tangu dunia iumbwe hajawahi kutokea kama wewe na hata kuwepo. Kwa hiyo your contribution inabidi iache alama ambayo itaendelea vizazi vyote tangu baada ya kuzaliwa hadi ulimwengu utakapoisha, uendelee tu, impact yako iendelee kuwepo. Kama tunaona ambao wamejenga, kwa mfano utakuta kuna companies ambazo zipo ambazo zinaendelea kuacha hiyo impact miaka nenda miaka rudi, vizazi na vizazi, unakuta bado inakumbukwa. Na kuna makampuni mengi ambayo tunaweza tukayacite ambayo yana positive impact kwenye community, lakini imeendelea generation. So when we say mental health is more than the absence of mental health conditions, kwa sababu saa nyingine tunadhani mtu akiwa na mental health condition kama anxiety, sijui depression au akawa na mental disorder ndio tunasema mgonjwa wa akili, lakini tuna watu ambao hawana afya ya akili wengi, endapo watashindwa kuattain hivi vitu ambavyo nimevi highlight red. This is according to WHO. Cope with the stress, realize their abilities, learn well, work well as well as to contribute. Na aspect nyingine ya muhimu kuangalia ni tujue pia afya ya ubongo, brain health. So the brain health is the state of brain functioning across cognitive, sensory, socio-emotional, behavioral, and motor domains, allowing a person to realize their full potential over the life course, irrespective of the presence or absence of disorder. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya ubongo ni uwezo wa ubongo katika kufanya kazi zile ambazo zinatakiwa kufanyika katika zile regions mbalimbali za brain. Kila brain ina functionality yake. Kwa hiyo kila eneo la ubongo inabidi lifanye kazi ambayo inapaswa. Kwa hiyo pale ambapo eneo husika litashindwa kufanya kazi inayopaswa, either kwa sababu liko underdeveloped au kuna nyaya zimekatika, hapo ujue katika kapengele hako au eneo hilo, huyo mtu anakuwa hana afya ya ubongo. So sasa tunapozungumzia trauma, tuzame kidogo tuangalie ACEs, toxic stress na trauma yenyewe, kwa sababu hivi vitu vitatu vinaenda pamoja. ACEs ni nini? ACEs, adverse childhood experiences, tunaweza tukasema ni mateso wakati wa utotoni. Mateso ambayo tunapata wakati wa utotoni au mtoto akiyapata kutokana na mazingira ya nyumbani, zile aina zote za abuse physical. Kama kwenye maisha yako ulipigwa viboko, ujue wewe kuna uwezekano mkubwa baadhi ya maeneo afya ya akili itasumbua, kwa sababu kupigwa, kama ulitukanwa au kukemewa kwa ukali na kugombezwa na yeyote, awe mzazi nyumbani, iwe shuleni, iwe mtaani, kuna uwezekano mkubwa una upungufu wa afya ya akili. Kama ulikuwa neglected, unapuuzwa mahitaji yako ya msingi, unaenda shuleni miguu peku, inabidi ule chakula unaenda na njaa, ambapo wengi tuliokulia Afrika haya mambo yametupata. Ina maana kwa sehemu yameprune neurons ambazo ilibidi ziwe zimejengwa wakati tunakuwa. Kwa hiyo ACEs ni haya madhira, mateso na aina za unyanyasaji ambazo mtoto anazipata akiwa mtoto, ile miaka ya mwanzo. Saa nyingine tunaenda hadi miaka 18 kushuka chini, mtu akipata madhira kama haya Yanaathiri, lakini zaidi madhila uliyoyapata ile miaka 5 ya mwanzo ndio yana madhara makubwa sana kwenye afya ya akili, na ndio yanasababisha maeneo mengi sana watu tushindwe kuwa na resilience, hiyo window of tolerance iwe ndogo kutokana na hayo mateso tuliyoyapata. Household dysfunction, kama nyumbani kwenu mmeishi na mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, kama nyumbani kwenu kuna mtu alikuwa anakunywa pombe au anavuta sigara, kama ulikuwa unashuhudia watu wakiteswa nyumbani, hata kama ni house girl ndio anateswa, wewe ulikuwa uko hapo lakini ulishuhudia hayo mateso. Hizo zote dysfunctions zinaathiri pia afya ya akili, hata kama wewe ndio utendewi moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo inapelekea pia neurons ziwe pruned kwenye maeneo mbalimbali ya ubongo wako, na muda mwingi uwe katika maisha ya hali ya tahadhari. So unakuta there is a powerful persistence correlation between the more ACEs experienced and the greater the chance of poor outcomes later in life, including increase ya magonjwa kama heart disease, diabetes, obesity, depression, substance abuse, smoking, poor academic achievement, time out of work, pia kufa mapema. Kwa hiyo kadiri madhira ulivyopata, yani kama wewe kwa mfano mtoto anapochapwa akiwa mdogo, unatumia sauti ya ukali, unamwaibisha mtu au huyo mtoto. Unaweza ukadhani una nia njema ya kumrekebisha, lakini kumbe wewe mzazi ndio una upungufu wa akili na unamwathiri mtoto katika maisha yake yote, aje akumbwe na haya madhila makubwa ukubwani. Changamoto ya moyo sehemu kubwa ni upungufu wa afya ya akili. Visukari vingi, kama ndugu yako au wewe mwenyewe unaumwa kisukari, ujue sehemu kubwa kama sasa kama ni diabetes 2, ukiacha diabetes 1 ambayo mtu anazaliwa nayo, lakini hata yenyewe ili ilete madhara lazima kuwe na precipitators. Kwa hiyo diabetes nyingi, obesity, ukiona una uzito uliozidi, hizo ni kwa sababu ya stress na upungufu wa afya ya akili. Usije ukadhani kwamba eti umenenepa, unadhani hiyo ni taarifa kujivunia kuwa na kitambi au kuwa na uzito uliozidi, kuwa na nyama nyingi ambazo hazina matumizi sahihi. Kupata sonona, unaweza ukajidhani mbona mimi kitu kidogo tu tayari kinaniumiza. Shida ni kwamba ulitendewa mambo ya hatari huko wakati unakuwa. Kwa hiyo leo unalipa gharama ya mateso uliyotendewa na watu katika saiko yako. Matumizi ya pombe, ukiona mtu yote anatumia pombe, ujue pia na yeye imetokana na mateso aliyoyapata wakati wa ukuaji. Matumizi ya pombe, lakini pia na vitu, kuvuta sigara. Ukimwona mtu yote anavuta sigara, umhurumie tu kwa sababu ni ya mateso, ana upungufu wa afya ya akili kipindi hicho. Kutofanya vizuri kwenye masomo au kutokukua sana katika academic, pia na yenyewe ni upungufu wa afya ya akili. Mchelewaji kazini, mtolo kazini, lakini pia vifo vya mapema ambavyo vinatokea. Watu wengi katika nchi ya Afrika wanakufa mapema kuliko hata bara la Asia, Latin America na Europe. Vifo vingi vya mapema ni kwa sababu ya upungufu wa afya ya akili. Upungufu wa afya ya akili. Ukiangalia nchi zilizoendelea wanaishi miaka mingi kwa sababu wana afya ya akili kuliko haya mazingira yetu ambayo tunadhani eti ni kuwachapa viboko watoto, kuwakemea kwa ukali, kuwanyima vitu vya muhimu, kuwaadhibu badala ya kuwanidhamisha ni taarifa ya kujivunia. Kumbe ndio tunaharibu hatima yetu kama jamii, kama taifa. So experience leave a chemical signature on the genes which determines whether and how the genes are expressed. Last time kwenye session tulijifunza vinasaba vinatengeneza ramani, ila mazingira na uzoefu unaamua eneo lipi la ubongo au lijengwe au lisijengwe. Kwa hiyo mtoto anapo zile acids, anapopatwa na zile acids, umemkemea kwa ukali, umemchapa viboko, inaacha alama kwenye vinasaba, ili namna gani ambavyo mtoto atakabiliana na hiyo hali endapo tukio kama hilo litamtokea tena. Kwa hiyo sasa inavyoendelea endelea hivyo inamfanya awe kwenye survival mode muda mwingi, ambayo inaufanya ule ubongo wa binadamu usikue. Mtakumbuka that time tulizungumza kwamba watu wengi hawajaandaliwa kuwa binadamu. Watu ni wengi, binadamu ni wachache. Na tulisema globally bara ambalo linaongoza kuwa na watu ambao sio binadamu kwa lugha ngumu ni bara la Afrika. Bara la Afrika ndio lina watu wengi kuliko binadamu, tofauti ukilinganisha utofauti na mabara mengine. Kutokana na nini? Mateso ambayo tunafanya, ambayo wanayapata watu wakati wa utoto, ambayo yanaleta impact kwenye genes, kwa sababu genes Zinakuwa shaped na environment, relationship na context. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana kulinote. Kwa hiyo from the start and through the first and second decades of life, stress and trauma are also critical determinants of children's and young people's development and mental health. Sasa hizi S's, ukienda na toxic stress na trauma, ukishindwa kuaddress katika miaka 20 ya mwanzo, though miaka critical ni 5, ukishindwa hiyo 5, window nyingine ya opportunity ni kwenye adolescent hapo. Ukishindwa hapo, huyo mtu basi anakuwa amepita patupu, anakuwa na viungo vyote vya binadamu, lakini kwenye akili yake na ubongo sehemu kubwa inakuwa sio nani, anakuwa sio binadamu, anakuwa ni mtu tu. So stress and trauma present mental health risks whenever they occur. However, when they occur early in life, stress and trauma can activate responses with biological and mental consequences. Unakuta mtu ukimgusa tu kidogo kashanuna, kakitu kadogo tu tayari amekosa tu hela, tayari ni kitu kinachompa stress. Mimi nikikosa hela siwezi kupata stress kwa sababu mimi ni wa muhimu kuliko hela. So ukijiona wewe ukikosa tu hela tayari una stress, mtu amekusema kidogo tayari umenuna, inaonyesha kiwango cha juu ambacho ulipata mateso wakati unakuwa, umepita maisha magumu. Yaani wewe tunaweza kusema wewe ni shujaa uliyejeruhiwa, yaani una mishale ya kutosha, ndio maana na majeraha mengine yanaweza yakawa bado yanavuja damu. Ndio maana vitu vidogo vidogo huna resilience, unashindwa kujizuia, vinakuathiri na vinaenda hadi ndani. Sasa huu mchoro unaonyesha kwa mfano S's ambazo umezipata. Kama umepitia kati ya haya hapa, ujue wewe kwa sehemu kuna nyaya nyingi kwenye ubongo ambazo zimeshafyekwa. Kiwango chako cha ubinadamu kilipunguzwa na mateso uliyoyapata kutokana na haya mateso. Kama ume experience familia ambayo ina divorce au ina mgonjwa afya ya akili au mtu aliyefungwa au kukosa makazi au manyanyaso nyumbani, hizo domestic violence, au mtu anayetumia pombe, emotional and sexual abuse. Kama mzazi wako tangu akiwa tumboni alikuwa anapata msongo wa mawazo, akapata maternal depression, poverty, kama umeishi na kukulia mazingira ya umaskini, violence, eneo ambalo lina fujo kama wenzetu wanaokuwa kule Kongo, poor housing, kama umeishi nyumba ambayo sio bora, ujue wewe kwa sehemu tayari afya yako ya akili imeshaathirika. Kama umekosa fursa za kiuchumi, unajikuta huko kwenye mazingira ndio kama hivyo, mtu amemaliza degree, hakuna kazi, kazi ni za shida, utaratibu wa kusoma wenyewe, kulipa ada, hela ya kula ukiwa shuleni, hizo zote ni fursa. Umekuwa kwa shida hizo, ujue sehemu kubwa ya ubongo wako umekuwa pruned. Kwa hiyo una upungufu wa afya ya akili. Social capital, kama una mahusiano mazuri na watu, unashindwa ku make friendship, ujue pia wewe ni hivi vitu vilikutokea kule utotoni, lakini vinakuletea madhara leo. So when we come to stress sasa, stress occurs in different degrees throughout a child's life from the womb to adolescent. In small doses, stress is essential for healthy brain development and mental health. But extreme doses, however, it is toxic. Kwamba tuna, yani stress sio kitu kibaya, lakini kuna aina tatu za stress na tutaona ambazo stress ya kwanza inaitwa positive stress, ambayo hiyo sio hatari, tunahitaji ili tuweze kuishi. Kwa mfano mtu akichomwa chanjo au una mtihani, una interview, una assignment fulani ya kuachieve, kunakuwa na ka positive stress ambako ndo kanakuamsha, kanaamsha homoni ya wewe kumove kufanya vitu. Hiyo inaita positive stress. Lakini kuna level ya pili ni tolerable stress. Tolerable stress, kwa mfano umepigwa na tukio fulani, either mtu labda amekufa au umeumwa au limetokea changamoto fulani, stress system itakuwa activated, alafu akatokea mtu akakupa support positive, mazingira chanya, ukarecover vizuri, hii pia haikuathiri sana. Ambayo ina madhara makubwa ni toxic stress, ambayo mara nyingi ndio iliyotuathiri. Kwa hiyo tolerable stress na positive stress tunazihitaji ili tuweze kuishi, kwa sababu saa nyingine matukio mengine sio yote ambayo yatatukuta tumebadilisha mfumo wetu wa kufikiri. Kuna wengine sisi ambao tumeshabadilisha mfumo wa kufikiri, hata mtu akifa hatuumii, bali tunasherekea nyakati nzuri ambazo Mungu alitupa kuishi na yule mtu badala ya kuumia kwamba nitamuona tena lini. Kwa sasa ukiwa kama sisi watu ambao hatujafika hizo level za kurestructure ubongo wetu, wewe bado hilo tukio tu la mtu kufa linakuumiza, inamaanisha sawa, likitokea unahitaji mtu ambaye atakuwa pale akupe positive ile warmth, akusupport, aseme you can recover through this, akupe namna ya kucalm, kwa sababu stress system inakuwa activated muda huo. Lakini sisi tunatamani uwe level ya juu ambayo unaweza uka restructure uwezo wako wa kufikiri, ili matukio yote hayo yanavyotokea unaangalia uzuri wa hilo tukio kuliko kuangalia ubaya wake, kwa sababu kwenye maisha ni vile unavyoamua. You can decide kuangalia katika uzuri wa kitu au kuangalia ubaya. So toxic stress damage, these are damage caused by toxic stress na zina last lifetime. Toxic stress is characterized as strong, frequent or prolonged activation of person's stress management system. Kwa hiyo ile stress management system ikiwa activated mara kwa mara inasababisha ikae kwenye high alert, au likatokea tukio ukalichukulia very serious. Yaani kuna mwingine akipigwa tu kibuti au akiachwa na mpenzi wake ni jambo ambalo linamuumiza kabisa, au mwingine akisemwa vibaya ni jambo ambalo anakuwa very serious nalo. Sasa kama wewe ile buffer zone yako ni ndogo ya resilience au window of tolerance ni very thin, inakufanya katukio fulani kakitokea kana kuhit strong, ambayo ikikuhit strong inakuwa ni toxic stress. Lakini pia toxic stress inasababishwa ukiwa na vimatukio vidogo vidogo vilivyorundikana ambavyo huvishughulikii. Kametokea aka umekalimbikiza kengine kengine, kwa hiyo unakuwa na mzigo ambao sasa unakuwa haubebeki. Hayo yote yanasababisha toxic stress. Sasa toxic stress wakati wa utoto saa nyingine inatokea tu mtu mzima anapokosekana katika maisha ya mtoto ili kumpa usalama na kujisikia kwamba ana comfort. So toxic stress in critical prenatal and postnatal periods, toxic stress can interfere with the brain development and it can limit neural connection in regions of the brain ambazo zina involve kwenye reasoning, learning, memory, decision making, behavior regulation and impulse control. Sasa haya maeneo yanayoathirika ndio tunayaita prefrontal cortex of the brain, na haya ndio yanayomfanya binadamu awe binadamu. Yaani ubongo wa mbuzi na wa wewe binadamu tunautofautisha kulingana na uwezo wa haya maeneo kufanya kazi. Kwa hiyo issue ya memory, issue ya learning, reasoning, decision making, ukistruggle kwenye maeneo haya inaonyesha wewe namna ambavyo hujaandaliwa kuwa binadamu. Na kwa mfano reasoning, unaweza ukasikiliza mijadala watu wanavyozungumza, wanajadili nini. Haya, kwa mfano ukitaka kulipima, unaweza ukasikiliza bunge ukaona hoja ambazo wanaongea, reasoning yao ipoje, ndio utajua wanaongea category gani. Eneo hili kwao limekuzwa vizuri au eneo hili kwao lina gap. Kwa hiyo criteria ya kumjua binadamu, mtu ameandaliwa kwa binadamu hawajaandaliwa, angalia tu uwezo wake wa kureason, uwezo wake wa kujifunza, uwezo wa kumbukumbu, kufanya maamuzi, anawezaje kuregulate tabia yake. Kwa mfano mtu ambaye anajilimbikizia mali nyingi hata ambazo hazitumii, anaiba mali kwa sababu amekuta zinapatikana, au anajilimbikizia mambo mengi bila kujali wengine watapata nini, hivyo vyote, au anaiba kwenye uchaguzi, anaiba kula, hizo zote tabia hizo, au anaruka michakato ipasayo ya kupata kitu fulani, anaruka hatua, anashindwa kujicontrol. Hivyo vyote ujue kwamba huyo mtu ni kwa sababu ana upungufu wa afya ya akili na hajaandaliwa kuwa binadamu. So it also overproduce connection in the regions involved in response to fear, anxiety and impulse control, which can lead to overreactive. Kwa hiyo hiyo toxic stress iko activated, hiyo system inapelekea pia kutengeneza connection nyingi kwenye eneo linaloratibu hofu, huzuni na wasiwasi na kushindwa kujizuia. Ndio maana sasa unakuta anakuwa na ambalo hilo ni eneo la nyuma hapa, eneo la sio nyuma kabisa, kuja hapa katikati, ndio hilo eneo tunalolizungumzia ambalo ni emotional au unasema limbic system. Kwa hiyo utakuta nyaya hapa kwenye limbic system ndio ziko nyingi, lakini ile eneo ninalozungumzia la reasoning nini ni la hapa mbele ndio ambapo pana prefrontal cortex. Kwa hiyo eneo hili linakuwa nyaya zake zinakuwa zipo kidogo, ila nyaya nyingi zinakuwa sasa eneo la katikati na la nyuma ya ubongo. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ubongo wa binadamu anao mchache. Yaani ukiangalia neural connection kwenye eneo la mbele Ukimpiga MRI mashine umwangalie, utakuta eneo hili brain activities ni chache sana ukilinganisha na eneo la katikati. Ndio maana mtu akiambiwa nyani tu tayari anakasirika, akisemwa tu kitu tayari anakasirika. Watu wanaongea kingine anahisi wanamsema yeye. Zile cognitive distortion, kwa mfano zile cognitive distortion zote zinatokana na upungufu wa afya ya akili. Kwa kama mlizipitia ukajiona nyingine kwenye maisha yako umekuwa unazidemonstrate, umekuwa unadhihirisha kiwango cha juu ambavyo una upungufu wa afya ya akili. Sasa tuje kwenye trauma. Na trauma tuna define kulingana na hii taasisi ya Kimarekani ambayo inaitwa SAMHSA, ambayo ukiangalia kuna kirefu chake substance abuse na nini, kuna kirefu kirefu hapo. Sasa kwenye trauma tunaangalia vitu vitatu. Kwanza, when we say individual trauma, it results from an event or series of events. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ya kwanza tunayoangalia kwenye trauma definition yake ni event, but also all set of circumstances that is experienced by individual. Kwa hiyo inaanza event, alafu inakuja how you experience that event, alafu hiyo ndio inapelekea effect. Effect yake ambayo inapelekea individual function, ina impact function katika mental, physical, social, emotional hadi language, maeneo yote zile developmental domain zote zinakuwa impacted. Kwa hiyo issue, tukio tuchukulie serious, let's say tukio labda nyumba imeungua. Je, wewe nyumba ikiungua unajichukuliaje? How you experience sasa itategemea na resilience buffer zone ambayo unayo, ambayo umeijenga. Kwa hiyo ikiwa ni very poor hiyo buffer zone inaleta impact kwenye the way you experience. Hiyo inapelekea kwenye effect. Kwa hiyo lazima hizo concept tatu tuzijue: event, experience and effect. Na mfano wake ndio huu hapa kwamba kwa mfano situation ndio event. Experience itakuwa either negative thought au alternative thought ambayo ni positive, ambayo hiyo ndio inapelekeaga feeling, inapelekea mwishoni behavior. Kwa hiyo kwa mfano mtu ukikuta let's say nyumba, kwa mfano nyumba yangu mimi ikaungua, akilini nitakapojipa okay, limetokea hili jambo, sina uwezo wa kulibadilisha, nitapambana nione namna gani nitafanya. Mwingine vitu vyangu vimeungua, maisha yangu yatakuwaje na nini na nini. Hiyo yote itapelekea kwenye feeling, ambayo hiyo feeling itapelekea pia kwenye behavior. Kwa hiyo ukiona kwenye msiba mtu analia, ujue huyo mtu amechagua negative path after the event that has been happened, kwa sababu alifikiri namna hasi ikampelekea hisia za huzuni na uchungu, ndio ikampelekea tabia ya kulia. Lakini angeamua kuchukua njia positive, akasema sijamuua mimi, kila mtu atakufa na hii ni safari ya maisha, na namshukuru Mungu kwa muda alionipa kuishi na huyu mtu, kwa sababu kuna wengine hawajaishi na ndugu zao hata dakika moja. Feeling yake ingekuwa ni ya shukrani, kumshukuru Mungu hata kwa hilo ambalo limetokea. Tabia yake ingekuwa positive, ni hata kama ana uso wa huzuni, lakini ndani angekuwa anamshukuru Mungu kwa jambo hilo ambalo limetokea. So the same you can select kwenye maisha. Ndio maana kwenye positive psychology nahimiza think, chukulia kila kitu kiwe, yani think positive about anything. Yani hata kama ni kitu kibaya, angalia uzuri wake. Je, unajifunza nini kutokana na hilo jambo baya ambalo mtu amekufanyia? Sasa trauma, it happens when experience is negative. Ukichagua upande negative, ndipo ambapo unakuwa unajeruhiwa kwa sababu umechagua thinking ambayo negative. Mtu amekupita bila kukusalimia, that is fact au situation au event. Unatafsiri vipi? Mwingine anaweza katafsiri ananidharau, mwingine anaweza katafsiri labda na mambo mengi ndio maana ameshindwa kunisalimia. Sasa hiyo ita scroll down kwenda kulingana na path ulioichagua. Kwa hiyo tumeshazungumza zile if we unpack stress and trauma, tumezungumza kwamba kuna positive stress ambayo ni ya muhimu, tolerable stress pia kwa sehemu kutokana na matukio ambayo hatujajiandaa nayo, lakini toxic stress na traumatic stress, hivi vitu ni hatari. Na trauma and toxic stress can affect the brain as a result of a single traumatic incident or as a result of the accumulation of stress and or traumatic over time. Kwa hiyo ukiangalia hii inaonyesha hiyo severity kuanzia chini kwenda juu na namna ambavyo inaleta madhara. Kwa mfano secondary or vicarious trauma, Ukiwa unahusika na matatizo ya watu, let's say unahusika na either maeneo ya wakimbizi au unadili na watu wenye matatizo kama wale polisi. Ndio maana polisi na watu wa kada ya afya ni miongoni mwa watu ambao wana changamoto nyingi za afya ya akili kisekta. Yaani ukiangalia kazi zipi ambazo ni hatari kupoteza afya ya akili, unakuta kwa mfano watu wanaofanya kazi za majeshi na majeshi kwa ujumla, iwe polisi iwe nini, na wale wanaofanya huduma za afya mara nyingi wanakuwa na hiyo secondary trauma. Nyingine ndio wanaofanya kwenye humanitarian sector na hao pia wanakuwa wanaathiriwa zaidi na hiyo secondary au vicarious trauma. Kwa hiyo saa nyingine kuona tu watu wakipata mateso inakuathiri wewe. Sasa tuangalie brain reaction to stress and trauma ili tuone reaction zake zile ni zipi, alafu how can we do about it. So the way that the brain responds to trauma can alter health mental functioning, resulting in behaviors that can undermine success in education, job, training programs, and also employment, even normal life. Kwamba namna ambavyo ubongo utarespond kwenye traumatic event ambayo itatokea inaathiri utendaji wa afya wa akili ambao unaleta madhara kwenye tabia, unaleta madhara kwenye ujifunzaji na kwenye maisha ya kawaida na your normal performance. Ndio maana kuwa na resilience ndogo au buffer zone ndogo inaonyesha kiwango cha juu ambacho mtu hajipendi, kwa sababu atapelekea madhara makubwa sana kama ambayo tunayaona. So these reactions are due to normal brain reaction to abnormal events such as the aforementioned toxic stress and trauma. Sasa ubongo kama kuna hatari lazima ureact. Sasa nategemea wewe, tukio limetokea, unaliamplify vipi? Kwa sababu tunasema kitaalamu, sekunde yoyote ya mshituko kutokana na tukio tunatarajia ikae mwili wako ureact ndani ya sekunde 90. Baada ya sekunde 90 ujue umekuza au umeamplify kwenye ile eneo lako la experience. Tulisema event, experience na effect. Pale kwenye experience ujue umeamplify hilo tukio, ndio maana linaendelea kukusumbua. Yaani hata nyoka akitokea hivi ametokea nyoka au kitu cha kushtusha, tunatarajia ile stress hormone iwe active kwa sekunde 90. Baada ya sekunde 90 unakuwa ushapata uhalisia, tunatarajia uta calm. Ndio maana sasa kwa mfano watu labda vita ambayo ni endelevu, usiku mzima unasikia milio ya risasi na nini, hiyo inaenda kwenye trauma, traumatic experience, kwa sababu kunakuwa na mwendelezo, ile stress system inakuwa activated more than scientifically proved time ambapo tungetarajia mtu arudi kwenye normal. Kwa hiyo tuangalie sasa namna gani ambavyo ubongo una react. Kwa hiyo kuna hizi hatua 5 steps ambazo ubongo una react. Step ya kwanza, under normal condition, kama unavyoiona hii picha hapa, tungeweza tuka annotate. Katika hali ya kawaida unapopokea taarifa kutoka kwenye milango yako mitano ya fahamu ya nje, lakini pia kuna vyanzo vya taarifa za ndani kama una njaa au nini, taarifa waga zinapita, tunasema through pathway. Kwa hiyo inapita hapa kwenye thalamus, inakuja kwenye prefrontal cortex, inatafsiriwa vizuri, ambako huku ndio tulisema human brain, alafu inarudi kuja kwenye amygdala, inarudi inaleta response kwamba mwili urespond vipi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo tunasema ubongo unachukua slow pathway during that situation, ambapo ndio kuna thinking part, prefrontal au frontal cortex au frontal lobe ambayo inatumika kufanya hiyo logical thoughtful way. Lakini ukiwa na stress inakuja hiyo namba 2 sasa. During high stressful and traumatic times or events or the retriggering of such events. Tunaweza ikawa yani retriggering ni pale tukio lilitokea wakati uliopita, lakini ubongo wenyewe from nowhere saa nyingine tu unakumbuka, au ukikutana na harufu. Let's say tutumie mfano mgumu. Kwa mfano mtu aliyebakwa alibakwa na mtu ambaye alikuwa amejipaka marashi fulani. Akikutana na mtu ambaye ananukia marashi yale, ubongo utareact serious vile vile, utadhani ndio tukio la kubakwa Limetokea leo. Kwa hiyo ubongo utareact. Sasa hiyo ndo tunasema retriggering ya events au tunasema post traumatic stress disorder. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, ubongo waga unachukua hiyo first pathway. Unatoka huku, hizo taarifa zinaletwa kwamba kuna hatari, ikifika hapa ikatafsiriwa kwamba ni hatari, hiyo experience sasa inapelekea kuchukua hii first pathway. Kwa hiyo haifiki kwenye huku mbele kwenye frontal lobe, inakata kona hapa, inashuka kwenye amygdala ili ikupe zile responses ambazo tutaziangalia. Kwa hiyo ambayo ndo naita reptilian brain. Nadhani kwenye makundi yale ya biology ya wanyama mnajua tukisema mamalia, reptilian, huu ubongo wa mbele thinking part ndio tunaita mara nyingi mamalia brain, alafu huu wakati reptilian brain. Kwa hiyo taarifa zitakatisha hapa, zitakata across. Kwa hiyo huku mbele taarifa zitafika. Sasa ile eneo likidumu kutotumika linafanya neurons ziwe pruned, kwa sababu kanuni ya ubongo either unitumie au unipoteze. Kwa hiyo neurons zinaweza zikawa pruned huko, zisipotumika zinaondoka. Ni kama tu ule mfano ambao huwa tunatoa mara nyingi kwamba kwa mfano mtu akivunjika mkono, mkono amefungwa POP, mkono hautumiki, ubongo huwa unaashumu hilo eneo la hicho kiungo hakipo tena. Kwa hiyo zile neurons zinaanza kuwa weak. Ndio maana tunapokuja kwenye recovery tunamwambia anza kutumia taratibu, kama ni mguu au mkono, ili ubongo ufanye wiring ya zile nyaya ambazo zilishaanza kuwa pruned. Sasa kwenye maisha yetu kama tumepitia madhira magumu, toxic stress, adverse childhood experiences, inamaanisha sehemu kubwa ya ubongo wa huku ulikuwa hautumiki wakati ambapo ilibidi ujengwe. Kwa hiyo ubongo ukajiongeza, ukapruni hizi neurons za huku. Ndio maana watu wengi unakuta sasa sio nini, sio binadamu, ni watu, kwa sababu eneo hili la ubongo, halijawa developed, nyaya nyingi huku zimefyekwa. Kwa hiyo utawasikiliza wanavyojenga hoja kwenye memory, kwenye thinking, kwenye kutatua matatizo. Kwa mfano ukiona kama sisi kwa mfano tuna rasilimali nyingi lakini ni maskini, inadhihirisha namna ambavyo tuna akili ndogo ya binadamu. Ndio maana tunashindwa kubadilisha rasilimali tulizonazo ili zisolve matatizo yaliyotuzunguka. Kwa hiyo utakuta tuna sources za maji nyingi lakini watu wanashindwa, wanakosa maji ya kunywa. Utakuta tuna sources za umeme nyingi lakini bado kuna mgao wa umeme. Hayo yote yanaonyesha kwamba ni upungufu wa hapa ubongo wa binadamu upo kidogo, ndio maana tunashindwa kukabiliana na matatizo ambayo yanatukabili. So that's very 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 critical. Kwa hiyo tumeona hiyo. Okay, ngoja nitoe hiyo annotation. Na mimi kuna nyaya zinasumbua za kutumia hiyo annotation, but it's okay. Mpaka hapo nani, dada Tuse nisaidie kama kuna maswali ili tuya
Yeah. Yapo maswali kwenye chat.
naweza ukayasoma.
Sawa. So ya kwanza inauliza, napenda kujua, je, kuna kipimo cha kujua una ubongo wa kibinadamu kiasi gani? Maana ni hatari. Na la pili anauliza kama yeah.
Namna rahisi ya ku Ehe,
Na la pili anauliza kama trauma inaweza ikaleta asthma.
Asthma. Asthma, tatizo kubwa la asthma linachangiwa pia na nani, na stress. Stress inachangia kuleta tatizo la asthma, magonjwa ya asthma. Precipitator
Kaka Elias, audio yako inasumbua kidogo,
au imeenda offline. Okay.
inakwaruza.
How about now?
Still the same.
Okay, let me check it. Stress system. Journey. Je, sasa hivi nasikika?
Yes, unasikika vizuri.
Okay, asante. Kwa hiyo asthma inachangiwa na hiyo changamoto ya afya ya akili. Okay, kwenye hatua inayofuata ya tatu Kwa hiyo tumesema hatua ya kwanza tuliangalia ubongo ukiwa katika hali ya kawaida unafanyaje kazi. Hatua ya pili tumeangalia ubongo katika stress inakuwaje. Sasa hatua ya tatu, zile stress hormones kama cortisol, adrenaline zinakuwa produced throughout the body ili zi help ku fight hard, ku run fast au ku be strong na kuwa kwenye high alert. Kwa hiyo mwili wako unakuwa flooded na cortisol hormone na adrenaline, lakini pia hiyo inaongeza pia acid kwenye mwili, acidity. Acidity kwenye mwili pia inakuwa imeongezeka. Alafu namba 4, kuna mmoja ambaye anaweza akasoma asome ili tutumie njia shirikishi sasa. Nani anaweza akasoma stage namba 4 inasemaje? Ili tuwe participatory, tusio wasikilizaji tu.
Kulikuwa kuna swali la kwanza pia haujalijibu, kama unaweza kwenye ubongo unaweza ukajua una ubongo wa kibinadamu kiasi gani?
Sawa. Sasa kuna hapo inabidi uasesi, kuna kuasesi vitu viwili. Kuna vipimo vingi. Cha kwanza unaweza ukapima MRI machine ili kuangalia brain activities kwenye ubongo, kwamba maeneo yapi yana brain activities nyingi, mengine yana brain activities chache. Ya pili, unaweza ukajipima tu mwenyewe kwa hali ya kawaida, kwa sababu MRI wengi ni ngumu kuifikia. Jiangalie tu, je, namna kwa how kirahisi namna gani wewe kukasirika kwa mfano, kwa sababu kukasirika tu inaonyesha una upungufu wa afya ya akili. Namna gani watu wakitenda asiyofaa wewe unavyo react, uwezo wako wa kufikiria upoje? Actually waga tunasema njia rahisi ya kujipima, jiangalie vitu vinne. Kwanza jiangalie tabia zako, unawezaje kuzimudu tabia zako? Tabia gani zinakushinda kirahisi? Ungetamani hichi kitu labda kuprocrastinate, unajikuta tu ushaahirisha kitu wakati ungetamani ukidili nacho kwa namna fulani. Cha pili, uwezo wako wa ujifunzaji, namna gani ambavyo unapenda kusoma. Kwa mfano tukisema msimu huu unasoma kitabu gani, unapendaje kutafuta maarifa, kuwa lifelong learner. Ukijiona huko chini ujue wewe tayari una upungufu wa ubongo wa binadamu. Tatu, kipato, una hela kiasi gani? Je, leo kila unachokitegemea kikisimama unaweza kuishi maisha unayoishi kwa muda gani? Haya, pia unaangalia una vyanzo vingapi vya kipato. Sasa ile ya utawezaje kuishi kila kitu kikisimama, unaangalia saving yako wewe ambayo iko kwenye liquidity. Je, kama bajeti yako kwa mwezi ni 100,000, je, unaweza ukaishi muda gani kwa hela ulioiweka ya akiba ambayo ni rahisi kuipata, ipo yani kwenye liquidity. Na vyanzo, una vyanzo vingapi? Lakini pia umejengaje mfumo wa kifedha ambao hata ukilala hela inaingia. Kwa hiyo ukiona yani umejiajiri au umeajiriwa, ujue pia upo kwenye changamoto ya upungufu wa afya ya akili. Yaani angalia kitu kipi ambacho kinakuletea fedha nyingi. Kama fedha nyingi ni kutoka kwenye ajira, ujue bado una hatua ya kufanya ili kuliwaya the brain, hata neurons zile zilizobaki ziwe vizuri. Kwa hiyo income ni source. Kwenye tabia pia unaangalia tabia zile hatarishi, namna gani ambavyo uko addictive. Kuna wengine wako addicted tu na kunywa kahawa ambayo ina caffeine. Kuna wengine wako addicted kwenye movie, wengine kwenye kucheza kamari, kuna wengine kunywa pombe, wengine kuvuta sigara. Hizo tabia ambazo zimekushinda inaonyesha pia upungufu wa afya ya akili. Alafu eneo la nne unaangalia pia afya ya mwili na afya ya akili. Ukiona unaumwa umwa, ujue wewe una upungufu wa afya ya nini? Una upungufu wa ubongo wa binadamu. Ukiona unaumwa magonjwa yawe ya kuambukiza au yasiyo ya kuambukiza, ujue wewe sehemu kubwa changamoto yako wewe, hata sio eti mazingira, sijui kuna mbu. Kuna watu tuna miaka 25 hatujaumwa malaria na tunaishi Afrika. Kwa hiyo wewe ujue tu una upungufu wa afya ya akili. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa na plasmodium kwenye mwili lakini haijafika threshold ya kuitwa ni mgonjwa. Ukipimwa unaona una plasmodium lakini haumwi. Ujue wewe akili yako inafanya kazi vizuri, una nyaya nyingi. Kwa hiyo kuna hizo namna rahisi. Lakini nyingine utajuaje kwamba una upungufu wa afya ya akili au huna? Kwa mfano mtu ambaye, kwa mfano mchawi lazima ajijue tu kwamba ana upungufu wa afya ya akili. Una wenzako akifanikiwa wewe inakuuma.
Nikiashiria kwamba una upungufu wa ubongo wa binadamu. Ukikasirishwa unakasirika mara kwa mara na unakaa na hasira muda mrefu, sio kwa zile sekunde 90, ujue wewe una upungufu wa ubongo wa binadamu. Ukikutwa na zile cognitive distortion katika zile, nadhani sijui mlipitia ngapi, lakini zipo karibia 10, una emotional reasoning, unasema sijui hawa wananionaje, yani unatafsiri vitu tofauti na uhalisia, unashindwa kutofautisha kati ya fact na opinion, ujue wewe una upungufu wa afya ya akili. Kwa hiyo hivyo vyote, kuwa na upungufu wa afya ya akili ndio pia kuwa na upungufu wa ubongo wa binadamu. Kwa hiyo kuna vitu rahisi ambavyo unaweza ukajiassess tu mwenyewe kwamba je, kwa mfano mtoto akifanya jambo lolote wewe unakasirika, inaonyesha pia una upungufu wa ubongo wa binadamu, wewe ni mtu tu. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna tabia nyingi hizi ambazo sio za kibinadamu ambazo zinatokea. Ukiwa mwizi, unawadhulumu watu, unajibu lugha mbaya, hizo zote unawawazia watu wengine vibaya, we unapinga pinga tu, unalalamika, unanung'unika. Hayo yote yanaonyesha kwamba wewe una upungufu wa ubongo wa nani? Ubongo wa binadamu. So that's very critical. Kwa hiyo nne, once the threat has passed and the brain and body have calmed down, the logical part of the brain begins to take command. Kwa hiyo zile sumu zote mwilini, ile hatari mwili ukitambua kwamba hatari hiyo imeshuka, mwili unaweza ukarudi hali ya kawaida. Sasa huo mfumo ukiwa activated muda mwingi unapelekea pia, ndio maana watu muda mwingi wanakuwa stressed, kwa sababu mfumo huo unabaki on muda mwingi, hakuna hiyo calming down. Ndio maana cha kwanza, kwa mfano mtoto amekosea au mtu yote amekosea, usimwaibishe, usimkaripie. Kwanza umsaidie a calm down, ambayo inaita self regulation au grounding. Akisha ground ndio umsaidie sasa ili ile thinking part ifunguke. Kwa hiyo namba 5 hiyo inazungumza many people who have experienced the acute and or chronic stress or trauma develop highly sensitive neurological system that quickly and often trigger the faster pathway. Ndio maana mtu akiambiwa akitukana anatukanika. Kwa mfano mimi level niliyofika hakuna mtu anaweza akanitukana nikatukanika. Maana akisema chochote ambacho sio mimi inaonyesha namna asivyonijua. Kwa hiyo yani hakuna, lakini pia hakuna mtu anaweza kunidharau, hakuna mtu anaweza kunishusha kwa sababu by the way siwezi kushukika. Hivyo vyote ili vitokee lazima idhini yangu mimi itokee, ambapo by the way najipenda sana kuliko kile ambacho nakisema. So I cannot ingia kwenye huo mkumbo wa kujitesa kijinga na kujisababishia madhara mengi katika mwili. So emotional trigger ikitokea inamaanisha ina hijack ile thinking part ambayo inakupelekea unakuwa emotional, unakuwa na emotional reasoning. So the more intense your emotion are, the greater likelihood that they will dictate your action. Ndio maana utakuta watu wanawaua wengine, watu wanafanya abuse. Hata wanaofanya abuse saa nyingine unadhani ni yeye, lakini ni kwamba emotional reasoning. Hakuna mtu from moyoni, kama angekuwa binadamu angemfanyia abuse mtu mwingine ile yoyote, aina yote ya abuse. So your reaction to your triggers is shaped by your personal history, which includes your experience with similar situation in the past. Mateso uliyoyapata, hizo ACs na toxic stress zinapelekea ureact vipi. Kwa hiyo thinking part waga inaenda offline unapopata hayo matukio. Ukijisikia I'm not safe, I'm not loved, stress system inakuwa activated, kwa hiyo thinking part inaenda offline. Kwa hiyo mfano kwa mtoto, unataka mtoto kafanya jambo, wewe ukaenda kwa sauti ya ukali au mwalimu anamkaripia mtoto, anafanya mtoto yule thinking part iende offline. Kwa hiyo inaonyesha huyo mwalimu namna ambavyo ni kilaza, hajui ubongo unafanyaje kazi, hajui ubongo wa kujifunza unafanyaje kazi. Kwa sababu the moment mtoto akijisikia I'm not safe, I'm not loved, thinking part inaenda offline. Kwa hiyo mwalimu anayeingia na kiboko darasani inadhihirisha asivyokuwa na akili huyo mwalimu. Mwalimu asiyeonyesha upendo bali analeta uadui kati ya yeye na mtoto. Na experience tunayo, ulikuwa ukiwa na beef na mwalimu, hilo somo unalifeli hata kama mengine yote unafaulu. Ni kwa sababu nini? Thinking part inakuwa offline huyo mwalimu anapofundisha. So hii picha inaonyesha unstressed na stressed brain, ambayo hiyo yote inaonyesha pia toxic stress, kwamba prefrontal inakuwa offline muda huu na emotional part ndio inayo take control kuongoza maeneo yote. Na mtu ambaye yuko hana stress, prefrontal ndio ina take control. Hapa samani, limbic system ndio inayo take control, ambayo ni emotional part of the brain, ila hapa ni thinking part ndio inakuwa ime take control.
Kwa hiyo hizo ni tofauti, thinking part ikiwa offline na isipokuwa offline. Na hii inaonyesha window of tolerance au buffer zone ambayo inabidi uwe nayo. The bigger the window of tolerance, the higher the resilience utakayokuwa nayo. Kwa hiyo yakikutokea matendo, ukienda kwenye dysregulation, mtu ambaye ana upungufu wa akili mara nyingi utamkuta kwenye dysregulation, anapanda juu au anashuka chini. Huyu wa chini anaye shut down, let's say unamwongezesha mtu haongei, hajibu chochote, ujue huyo tayari amefreeze. Ukiwa depressed, poor digestion, chakula unakula unavimbiwa, hakifanyi digestion haifanyiki vizuri. Hizo changamoto saa nyingine zinatokana na stress, kujisikia uchovu usio na maana, kupoteza kumbukumbu, hizo zote ziko upande wa freeze. Huku juu pia kukosa usingizi, moyo kudunda mara kwa mara, kuwa addicted na vitu fulani, maswala pia ya mmeng'enyaji wa chakula, kupanic, kuwa reactive au kwa outburst, kuto relax, unahangaika hangaika, hizo zote zinaonyesha uko offline. Kujisikia kwamba uko threatened, yaani mtu kwenye cheo tu, mtu kapanda cheo au mafanikio ya mwingine anakutisha wewe, inadhihirisha namna gani ambavyo una upungufu wa akili. Kwa hiyo inabidi tujijenge kwenye hii, tuongeze window of tolerance. Tukiongeza window of tolerance unakuwa na resilience, ili uwe flexible, uwe calm, curious, creative, open, able to learn, good sleep, good digestion, uwe social, uweze kujisoothe. Soothe ni kama unaweza ukajikumbatia wewe mwenyewe, yani unaweza ukajipooza, yani amani yako unaitegemea wewe, utegemei mazingira ya nje yakupe amani, utegemei mazingira ya nje yakupe upendo, utegemei vitu au hali, kwa sababu the moment una matarajio kwenye vitu vya nje vikupe furaha au upendo, na kutoamini kwamba Mungu na wewe mwenyewe ndio chanzo cha furaha na upendo, inakufanya uingie kwenye matatizo mengi ambayo yanaleta madhara makubwa. Kwa hiyo ubongo wa thinking part ikiwa offline, inabidi kwanza tuirudishe online ili tuweze kumsaidia huyo mtu aweze sasa kurudi kuwa binadamu. Ndio maana saa nyingine watu wanafanya matendo ambayo sio ya kibinadamu, kwa sababu muda huo thinking part inakuwa iko offline. Sasa trauma inajionyeshaje? Itajionyesha katika haya maeneo matano: either kufight, kuflight, kufreeze, fawn au submit na kufaint. Mtu anapo tukipitia haya, ukijikuta katika haya, ujue pia ni dalili kwamba muda huo ulidhihirisha kiwango cha juu cha kukosa akili ya binadamu, na ndio maana reaction kati ya hizi zilitokea. Na hizi hata watoto wako nazo. Kwa mfano, mtoto ukiona kuna sifa hapa ambazo watoto nazo waga pia wanadhihirisha kwamba na wao wana trauma, na ndio maana tunasema every behavior kwa mtoto ni communication. Mzazi makini anaichukulia tabia kama mawasiliano. Kwa hiyo mtoto fighting kwa mtoto ukiona anapiga kelele hizo screaming, ana hit, anang'ata, anarusha vitu, analaumu, hizo ujue ni namna ya kufight ya mtoto. Ukiona sijui mtoto anataka kukimbia, yuko unfocused, hawezi kupay attention, hizo zote ni dalili. Kwa hiyo kama mzazi inabidi ujue mwanangu pia naye anapitia wakati mgumu wa stress kwa wakati huo. Kwa hiyo ngoja tuende kwenye zile response ili tuziangalie.
Na kuna maswali machache naweza ukaendelea kuyajibu, alafu wakati utakapoingia, kabla hujaingia kwenye response.
Sawa.
Okay. Saa kuna mtu anauliza sehemu gani ya ubongo ambayo inaafektiwa sana na stress?
Sehemu ya kwanza, sehemu kubwa ambayo inaafektiwa na stress, tukumbuke kwenye ile picha ya ubongo ambayo tulionyesha pale hapa, sehemu kubwa inayoafektisha ni huu ubongo wa binadamu, human brain au prefrontal cortex ndio inaafektiwa zaidi, kwa sababu taarifa zikija zinakata kona hapa kwenye thalamus, zinaenda kwenye amygdala. Kwa hiyo eneo hili huku linakuwa underdeveloped, na kanuni ya ubongo ni either nitumie au nipoteze. Kwa hiyo neurons nyingi huku zinakuwa pruned. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa hajaandaliwa kuwa binadamu, na inafifisha yale maeneo tuliyosema ya kufikiri. Tulisema zile regions hizi hapa, eneo la reasoning. Kwa mfano emotional, wale wanaotumia emotional reasoning huangalii fact, unatafsiri, una interpret kwamba hey, kanifanyia hili basi anipendi, sijui kanifanyia hivi, ile unatengeneza story kutokana na tukio, unakuwa na reasoning dhaifu.
Alafu learning, memory, decision making, haya maeneo yote ndio ambayo yanakuwa impacted na haya yote yapo kwenye prefrontal cortex ambayo ndio hiyo human brain ambayo kama mwenzangu umekulia na kuishi Afrika miaka 25 ya mwanzo, sehemu hiyo kwa sehemu kubwa iko underdeveloped. Kuna nyaya nyingi zimefyekwa hapo. Kwa hiyo inabidi ujitahidi unajikwamuaje kutokana na strategies ambazo itabidi tuzifanye ili tuokoe kilichobaki, maana hayo maeneo yalikuwa ni hatari kwa binadamu, na hasa pia kama umekulia mikoa ya Tabora, Kigoma, Lindi, Mtwara, hayo pia ni maeneo hatari zaidi kuwa nani, Rukwa, hayo pia ni maeneo hatari zaidi kuwa binadamu. Kwa hiyo binadamu mtoto sasa, mtoto akishapata shida inamaanisha hata huko ataka kuendelea shida itakuwa ni ya kudumu maisha yote. Swali lingine? Kuna swali lingine Tuse?
Kuna mtu anauliza kama tayari umeathirika na ACEs, unawezaje kuregain afya yako ili kuweze kuwasaidia watu wengine, maana anafanya kazi kwenye sehemu ya kusaidia watu wengine.
Sasa wewe itabidi atutafute na tutamchaji kidogo ili tumjengee namna gani anakuwa trauma informed. Na kumbuka kama ye mwenyewe ameshakuwa impacted na ACEs, akiona wengine wanapata mateso ni rahisi na yeye mwenyewe tena ku retrigger ile retrigger tuliyosema au post traumatic stress disorder. Unakuta mtu anateseka kama wewe ambavyo uliteseka au uli experience wengine wakiteseka. Kwa hiyo hiyo ni process kulingana na nature ya kazi anayofanya na mazingira yake, tunaweza tukamcustomizia program inaendana na hayo mazingira ili ajue yeye anakuwaje salama, hasa kwenye self love and self care, alafu ajue anawasaidiaje na wale wengine au anajengaje mfumo katika mazingira, kwa sababu kuna mazingira ya kazi ambayo ni toxic stress. Kwa mfano, kwa nchi kama Tanzania kuna mazingira mengi kwa wanawake ni mazingira hatari ya kazi, yaani mabosi wengi wanataka labda rushwa ya ngono ndio ili wakupe kazi uendelee kustawi kwenye kazi, lakini unakuta pia kuna shida nyingine nyingi, yaani kuna mateso mengi ambayo saa nyingine system zenyewe zinachangia. Kwa hiyo inabidi ku overhaul system maeneo mengine. Kwa hiyo mtu anategemea uwezo wake wa influence huko sehemu gani, alafu kikafanyika kitu kulingana na mazingira yalivyo. So tumalizie, tutatunza hayo maswali mengine tutasema tukimalizia hii sehemu. Kwa hiyo tulisema option, mtu anapokutana na stress, stress system ikiwa activated, muda huu ubongo wa binadamu unakuwa offline. Kuna response kati ya hizi tano zitajitokeza: fight, flight, freeze, fawn or submit, lakini na faint. Faint ndio ile kuzimia kabisa, yaani ile ni extreme ambayo waga mtu saa nyingine anapewa taarifa fulani anakata hadi moto kwanza, hadi akili inabidi ijirestart. Kwa hiyo katika nyakati hizo zote thinking part inakuwa offline. Kwa hiyo tuanze ya kwanza, fighting. Kwa mfano utajijuaje hapa? Waga ina fear center inasema attack, attack danger. Mfano ni mtu ambaye ni defensive, anajihamihami muda mwingi, anakwepa kwepa vitu, anazungumza kwa sauti ya ukali. Kwa hiyo hata wewe mzazi ukizungumza sauti ya ukali kwa mtoto au ukazungumza sauti ya ukali kwa mwenzi, kwa mtu mwingine, inadhihirisha pia wewe una changamoto ya afya ya akili. Haya, kuhoji mamlaka katika jukumu alilopewa, kuajuaju na wengine, kwani nini nini nini, peers na hata managers, lakini pia sasa hadi kupigana kabisa. Hizo zote zinaonyesha ni mifano midogo tu, lakini na yote inayoendana na hii inaonyesha huyo mtu thinking part muda huo iko offline. Flight. Flight ni mtu sasa, fear center inasema flee from danger, yani kimbia. Haya, mtu ambaye anaanza vitu hamalizi, hawaamini watu hata wanaotaka kumsaidia, hapendi kufanya kazi na wengine, anapenda kufanya kazi mwenyewe, kujitengatenga, anachelewa kazini au mahali fulani anapotakiwa. Huyu pia ni dalili ya kukimbia. Kufanya vitu vidogo vidogo kuliko assignment kubwa inayomuhusu. Yaani mtu unakuta kuna jambo fulani anabidi aliconfront, lakini anajioverbook na tu vitu tudogo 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 tudogo, anaacha lile jambo kubwa ambalo inabidi alishughulikie. Au wengine katika sifa hii pia wana sifa ya procrastination, wanaahirisha mambo. Anasema nitaanza kitu hichi, nitaanza kusoma kitabu hichi, anaahirisha mambo. Huyo pia ujue anapitia wakati mgumu wa upungufu wa afya ya akili. Freeze ni yule ambaye anakungua, hide from danger.
Emotional numbing ni mtu ambaye anapuuza hisia zake, anajitenganisha yeye na hisia. Yaani kuna mambo magumu inabidi ayashughulikie ya kihisia ndani yake, lakini anapuuza. Anakuwa mtu ambaye ni reserved, hazungumzi sana, hawezi kuprocess information, hawezi kufanya maamuzi, anakuwa kama yuko stuck. Anashindwa kuprioritize vitu maishani mwake, hazungumzi. Kwa hiyo unaweza ukawa unamzungumzisha lakini hajibu, lakini anajisikia hawezi kusonga mbele. Huyu ujue ameganda au amefreeze. Phone kusubmit, hii ndio ile option ya give up to danger. Ndio wale machawa ambao wana uchawa. Kwanza wanajionyesha wako mwili, akili haipo. Wanafanya vitu vichache tu, hawaendi extra mile, wanakuwa na sonona, hawawezi kuyasemea hata mahitaji yao, wanakata tamaa, wanakuwa wanapenda kusifia sifia bila hata sababu ya msingi. Unaupiga mwingi, unaupiga mwingi. Hiyo ni tatizo la afya ya akili, kwa sababu hata feedback need to be specific. Wanajipendekeza. Hizo tabia zote ni za watu ambao wana upungufu wa akili, hawajaandaliwa kuwa binadamu, kwa hiyo wanajipendekeza, wame give up to danger. Lingine pia hawatoi constructive opinion walionayo juu ya jambo, hata kama ungekuwa nayo. Yaani kwa sababu wamesema mtu fulani mwenye mamlaka, basi liende. Hawezi aka reason, aka question, akaleta opinion tofauti, kwa sababu hataki kuonyesha kwamba anapingana na wengine. Kwa hiyo ukiassess kwenye jamii yetu kama Tanzania utakuta ni wengi sana watu pia ambao wapo kwenye kundi hili. Kuzimia ile sitaizungumzia sana, maana ile ndio mtu anakata moto kabisa kwamba pumzi inakata anakuwa amezimia. Labda tuangalie impact of stress alafu ili tumalizie maswali. Physical symptoms, toxic stress au trauma, kwa sababu inapelekea zile hormones za adrenaline na cortisol kumwagika sana mwilini, zinamfanya mtu awe kwenye survival mode. Lakini mwili wetu haujaandaliwa kukaa na viwango hivyo juu vya homoni kwa muda mrefu. Ndio maana inapotokea sasa inaleta madhara. Inaleta madhara kama haya. Mtu anapata shida ya kulala, anakuwa goigoi, kichwa kumuuma, mgongo kukuuma, kuongezeka uwezekano wa magonjwa yasiyoambukiza kama kansa, kisukari, moyo, athma, kuongezeka kwa magonjwa yale yanayotokana na kinga kutofanya kazi ipasavyo, kwa sababu stress ikiactivate pia inaathiri mfumo wa kinga. Kuongezeka kwa magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula, moyo, mifupa, afya ya akili, upumuaji, hayo magonjwa yote hayo. Kwa hiyo unaona haya madhara yote unajionyesha namna usivyojipenda. Kuna magonjwa haya sasa ambayo yanaendana na hiyo mifumo kuathirika, uvivu wa kufanya mazoezi na kuwa active, kuvuta, kunywa pombe, kutumia madawa, kutoro kazini, magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono pia yanachangiwa na changamoto ya afya ya akili na mambo ya trauma, kwa sababu ile self control inakuwa iko chini. Kwa hiyo unashindwa kuteki precaution zinazotakiwa. Kutaka kujinyonga, kuvunjika mifupa, yani unavunjika tu bila sababu za msingi. Lakini kuna haya pia madhara mengine, kukosa ajira. Mtu ambaye hana ajira ana upungufu wa afya ya akili. Kutokuwa na bima nzuri ya afya ni dalili pia kwamba una upungufu wa afya ya akili. Elimu ndogo, tabia hatarishi, matumizi mabaya ya madawa, haya yote haya. Asthma, nadhani yule alisema asthma unaiona hapa, stroke na asthma, hayo magonjwa yote. Kwa hiyo stress au trauma kama tulivyoona kwenye ule mchoro wa ubongo inaathiri pia mifumo mingine mingi ya mwili, na ndio maana watu wanazeeka kabla ya wakati. Unaweza kukuta hapa mtu ana miaka 25 lakini moyo wake tayari una miaka 80. Unakuta mtu ana miaka 20 nervous system yake tayari na miaka 70. Kwa sababu nini? Ule mfumo wa stress system unakuwa activated, sumu zinamwagika mwilini, zinaizeesha hii miili kabla ya wakati wake. Unakuta binti bado mdogo tayari wakati wa period anapata maumivu makali yasiyo ya kawaida. Ni kwa sababu tayari ameshaathiri endocrine system, mfumo wa balance ya homoni mwilini, ndio maana anaumwa wakati wa period. Maumivu wakati wa period ambayo sasa hivi yamezagaa sana yanachangiwa pia na upungufu wa afya ya akili, apart from other causes ambazo zinaweza zikasababisha. Mifupa, vidonda vya tumbo, hayo yote ni shida ya afya ya akili, kuumwaumwa. Kwa hiyo tujipende jamani, Ujipende. Hii mifumo kumbuka, ndio kiini cha maisha. Kwa hiyo ikizeeka hii inakufanya unakufa upesi. Na hii picha inaonyesha sasa namna gani ambavyo watu waliokulia mazingira ya trauma ubongo wao ulivyokuwa. Yaani wao ubongo wa binadamu upo kijiko, ila wa survival ndio uko mwingi sana. Ndio maana kidogo tu wanakuwa wachawi, wanauana, wanawatukana wengine, wanagombaniana vitu, mafanikio wengine yanawakwaza, hawajifunzi upesi. Na kwa nchi ya Tanzania, kumbukeni Tanzania, GDP ya Tanzania namba 1, source ya income Tanzania nategemea pombe. Kwa hiyo wanywaji wa pombe Tanzania ni wengi sana, na hizo ni pombe za kisasa, bado za kienyeji. Kwa hiyo Tanzania, ninyi wa Tanzania wenzangu, bila pombe maisha yenu kwenda ni ngumu. Yaani inabidi tuombe watu waendelee kunywa pombe ili angalau tuweze kusustain uchumi. Jambo ambalo inabidi tubadilike. Tunaweza tukabadilika, tunaweza tukawa kilimo kinaweza kikawa ni chanzo, tuna madini, tuna mbuga za wanyama, yani we can change that badala ya pombe kuendelea kuwa ndio GDP inategemea pombe. Yaani bila pombe mishahara ya watu hailipwi. Hiyo inaonyesha akili yetu ipo hapa kiasi kidogo hichi. Muda mwingi tuko kwenye survival. Ndio maana tunakunywa pombe kujiburudisha ili mawazo, kupoteza mawazo. Lakini watu waliokuwa vizuri, eneo la survival liko dogo, alafu cognition ndio lipo kubwa. Kwa hiyo utakuta hata lugha zao hawezi akasema siwezi, atasema nitajaribu, anaamini hichi kinawezekana. Yaani anakuwa na positive thinking muda mwingi. Lakini sisi huku mtu mwenye ubongo wa binadamu kidogo, hii cognition, muda mwingi yeye anawaza tu siwezi, sijui nini, anasubiri kusaidiwa saidiwa. Kwa hiyo huu mchoro unaonyesha mtu aliyekuwa vizuri na ambaye amepata developmental trauma, akili yake inakuwaje. Naomba nikaribishe maswali.
I think kuna swali moja kwenye chat kabla watu hawaja unmute. Kuna swali moja kwenye chat la namna ya sasa kuepukana na stress na tunaishi kwenye mazingira yenye stress everywhere.
Yeah, okay. Kimsingi issue sio kile kinachokutokea bali unavyokichukulia kinachokutokea. Yaani unaweza ukaishi kwenye uchafu afu ukawa msafi. Na kwenye akili unasema hauwezi ukazuia ndege kupita juu ya kichwa chako, lakini haitakiwi uruhusu ajenge kiota. Sasa kuna strategies kwenye self love na self care. Labda hiyo itakuwa ni session nyingine, lakini kwanza inabidi ubadilishe namna ya kufikiri, think positive. Mimi sasa hivi katika kila jambo naangalia uchanya wa hilo jambo. Mimi kwa akili yangu siwezi kukupigia miss call zaidi ya tatu. Ukiona mtu anakupigia miss call zaidi ya tatu kwenye simu, ujue ana upungufu wa afya ya akili. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu ukipiga miss call ya kwanza, ya pili, acha message, ujue yuko busy. Unapozidi ya tatu na nini, unajisababishia stress mwenyewe. Kwa sababu watu wengi wakati tuna amplify situation. Haya, kuna wengine wana upungufu wa afya ya akili, utakuta anasema umeni blue tick. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Hujui mtu anafanya nini, yuko wapi, si ndio? Kwa hiyo mtu anadhani umesoma message hivi umeiacha eti umemblue tick. Unaona shida ya afya ya akili. Kwa hiyo unakuta mtu yeye mwenyewe wewe unajiamplify wewe mwenyewe kuwa na shida ya nini? Ya afya ya akili. Kwa hiyo issue sio kinachokutokea, bali unatafsirije kinachokutokea. Lakini lingine, jifunze kutofautisha fact na opinion na stories. Mambo mengi yanayotuumiza maishani ni kuleta opinion katika eneo ambalo linahitaji fact. Fact ibaki fact. Sio umemkopa mtu hajaweza kukupatia hela tayari unaumia, oh nini nini na nini. Haya, mtu amesema kitu ambacho sio wewe unakasirika. Kama ambavyo ukiitwa jina ambalo sio lako uitiki, hivyo hivyo hata mtu akikuita tabia, akikusema, akikufanyaje, haibidi ureact. Sasa hiyo lazima ujenge muscles, haitokea automatically. So you can enroll kwenye program ambayo tunatembea na wewe minimum siku 21 ili kujenga hiyo nyaya kwenye ubongo, kwa sababu hiyo nyaya haipo. Haya naye yasema yatokea automatically tu kwamba eti kuanzia leo uwe kama Elias kwamba hata mtu akifa bila kujali aina ya mahusiano haumii. It takes process kujiambia mwenyewe, kufanya mazoezi, kurewire your brain ili ujenge habit, alafu iende kwenye behavior ili iwe sasa kama default, kama ambavyo kutembea automatically tu you can, yani utumii nguvu tena kutembea. Ndio hivyo hivyo hata kwenye thinking you can train your brain. Alafu lingine, shusha expectation kwa watu. Wengi tunakuwa disappointed. Disappointment is difference between expectation and reality.
Jifunze kujitegemea katika vingi vinavyokuhusu, ukianza na furaha na amani kwamba chanzo ni wewe. Usitegemee upendo kwa vitu. Ukifukuzwa kazi leo, mimi nikifukuzwa kazi leo sio jambo la kuniumiza moyo, kwa sababu mimi ni wa muhimu kuliko kazi. Alafu mimi furaha yangu haitegemei kazi. Pia tuache tabia zile, utakuta mtu anasema hey, ukifanya hivi unanifurahisha, unadhihirisha usivyokuwa na akili. Wewe furaha yako haitakiwi itarajie mtu amefanyaje au hajafanyaje. Wewe inabidi uwe na constant happiness. Ndio maana sisi tunaoamini maandiko, kwa mfano mimi natumia Biblia. Biblia inasema nifurahi siku zote. Kwa hiyo nafurahi siku zote bila kujali mazingira ya nje yananipa nini. So in the midst ya changamoto nyingi zilizopo, kama watu wanavyosema saa nyingine kwamba ukishindwa kabisa kuibadilisha dunia, basi jibadilishe wewe, ambapo ni saizi yako. So tuna changamoto kwenye education system, kwenye health system, kwenye economic sectors. Je, huwezi kubadilisha hivyo vyote. Change yourself towards what is happening to you ili uwe na hiyo positive mindset na utunze afya yako ya akili. Labda lingine mbeleni tutakuja kuangalia, tujifunze kwenye zile unajikuta tayari umeshakasirika, kwa sababu wengi hapa ni wahanga wa yaliyotukuta. Je, unafanyaje ku calm down? Kwa sababu cha kwanza ni calm down. Don't I recommend kama watu wanaweza kasoma hichi, I don't know if it can be seen, lakini kuna kitabu hichi cha Oprah Winfrey kimeandikwa What Happened to You, unaweza ukakisoma, ambacho kinazungumza conversation on trauma, resilience and healing. Ukipata hichi kitabu, hata ukigoogle Amazon au wapi, ukikisoma kinaonyesha namna gani strategies nyingi ambavyo unaweza ukazifanya katika kuheal kutokana na experience. Kuna wataalamu ambao ni wa neuroscientist anazungumza in conversation way na Oprah, namna Oprah alivyokuwa abused na alivyopita traumatic experiences na namna gani ambavyo amesafiri katika hiyo journey, na saa nyingine anajikuta anarudi kule, lakini namna gani ambavyo ana struggle kujimaintain ili aweze kusonga mbele. So it's a process, it needs time, na we can do that in order to support wale ambao wanataka, yani ikawa hiyo ni coaching au darasa, namna gani ambavyo anaweza akanani tukamtrain. Lingine swali
Kuna swali la muda gani ambao mwanadamu anaweza kutumia kujitrain kwa ajili ya
kuhusu kujitrain, kwanza inategemea unampata coach sahihi, alafu pili, actually kujenga habit mpya inachukua siku 20, uki practice unaweza ukatumia siku 21 kujenga habit mpya. Kwa hiyo tabia fulani kama kubwa unataka kuijenga, inabidi uivunje vunje kwenye vipande vidogo vidogo, alafu kila siku uanze kupractice. Kwa hiyo unaweza ukatumia kama siku hizo 21 angalau habit hiyo, kama unajua how to practice, kwa sababu issue tu sio kupractice, bali ni namna gani una maintain consistency kwa kuvunja ile rekodi yako na kupractice kile kitu. Yani let's say kwa mfano kwenye mpira, ili ujifunze kudribble kuna levels, au kupiga keyboard unaanza labda zile hatua. Kwa hiyo ukipata coach au wewe mwenyewe ukasoma au kwenye mtandao au nini, ukaenda hizo hatua, tabia fulani siku 21 tunatarajia kama una practice vizuri consistently unaweza ukaimaster. Lakini pia kuna nyingine ambazo wanasema labda kuna masaa mangapi sijui, ili hicho kitu sasa kiwe kama default kwenye mwili wako, namna ya kukifanya, kuna masaa pia ya kupractice, sikumbuki ni masaa mangapi. Lakini pia lingine inategemea umri. Umri wako unavyozidi kukua, ubongo wako unazidi kuzeeka. Kwa hiyo ubongo wako ni ngumu kubadilika kutokana na experience. Wale ambao wako above 30, above miaka 30, hali yao ni ngumu zaidi, kwa sababu utahitaji jitihada kubwa ili ubongo ubadilike. Kwa hiyo wewe inabidi tayari uweze kusacrifice how you are going to do that. Lakini unaporudi nyuma, kwa mfano miaka 5 ya mwanzo mtoto, yani kubadilika ni rahisi sana. Ndio maana hatumtarajii mtoto yeyote awe na tabia zisizohitajika kwa kiwango kile kwa muda mrefu, kwa sababu yeye ubongo wake ni rahisi sana kuriwaya hiyo the brain. Kwa hiyo it depends kwanza umri, alafu pia nia ya mtu kupractice, kwa sababu kwenye psychology au kwenye mambo yetu haya ya tiba zinazomhusisha mtu, sio kama daktari anakuchoma sindano utake usitake itafanya kazi. Huku lazima wewe ushiriki katika mchakato wa kujenga tabia fulani.
Okay. Kuna huyo alikuwa aliuliza swali elekezi kwamba njia hizo ni zipi. Sasa njia za kujenga tabia mpya naweza nikarecommend, unaweza ukasoma kitabu kinaitwa Atomic Habits au kingine kinaitwa Tiny Habits kama unataka ujisomee mwenyewe, lakini lingine ukitaka sasa ndio hiyo coaching which you need to contribute, ambayo utaongea na Tuse au na mimi, alafu tuone tunatengenezaje customized, au kama pia hivyo vitabu vingine vinakosekana Tanzania na unapatikana Tanzania, tunaweza tukaona namna gani ambavyo unaweza ukavipata either kwa kuazima au kwa kuvinunua ili uvisome. I will recommend Tiny Habits and Atomic Habits. Inakueleza hatua gani za kuvunja tabia fulani kwenye vihatua vidogo vidogo ufanye kuijenga, iwe ni ya kuweka akiba, iwe ni ya kufanya maombi, ya kusoma neno, iwe ni ya kufanya mazoezi, iwe ni ya kujisemea chanya kuhusu wewe, iwe ni ya kufanya mazoezi ili usikasirike. Hivyo vyote vipo hivyo vitabu ambavyo vinakueleza step by step namna gani ukitaka kujenga habit yoyote, what you can do. Any other question?
Tutachukua swali la mwisho moja. Kama kuna mtu yeyote unaweza ka unmute. Nadhani sioni mtu yeyote, kwa hiyo nadhani session imeeleweka. Naona sijamiss swali lolote kwenye chat. So naomba nikushukuru sana.
Imeeleweka au wako offline au ndio tuwaulize maswali?
Tuko kwenye processing, tuna process.
Au ndio wana process au yamewaingia?
Hello, sorry.
Imetuingia. Karibu.
Sorry, kuna kitabu cha Oprah amekitaja, sijui kinaitwaje, naomba tuandikie title.
Nimekiandika Nance kwenye chat na nimepost link.
Aya, sawa.
Nimekujibu. Yeah, nimejibu vyote.
Sawa.
Karibuni. So Elias, asante sana as usual kama wale wa...
Kuna swali hapo, ngoja nilijibu.
Okay.
Kuna swali hapo anasema kwa hiyo aliongea, kwa hayo aliyoyaongea kuna mtu mzima kweli? Wengi hapa tuna mental ill health na inabidi tufanye kazi kuzipunguza, maana zinaathiri kizazi kijacho. Yaani kuna kitu tunasema developmental trauma. Yaani kwa mfano kwenye jamii yako ukikuta babu alikuwa maskini, baba akawa maskini, wewe maskini, alafu watoto wako pia maskini, yaani hamjakata hiyo vicious cycle kwamba kwa mfano kwenye economy tu hali iko hivyo, ujue kuna changamoto hapo, inabidi tukate hiyo vicious cycle ambayo inaendelea. Kwa hiyo sema ni kwamba tunaendekeza bado hizi shida. Kwa hiyo watu wengi wana matatizo lakini hawajijui. Unajua afadhali uwe na tatizo alafu ujijue kwamba na tatizo, lakini watu wengi hawana akili katika maeneo fulani alafu hawajajitambua kwamba hawana akili. Kwa hiyo haiji kwenye sense. Kumbuka hata mwana mpotevu kwenye maandiko anasema when he came to his sense, alipozingatia akilini. Hata usipozingatia akilini unaweza ukaendelea kuwa mchawi. Usipozingatia akilini unaweza ukawa unaiba mali ya umma au na saa nyingine unajibia mwenyewe. Usipozingatia akilini unaweza ukachukia mafanikio ya wengine. Usipozingatia akilini unaweza ukawa mvivu kusoma. Yaani nikikuuliza saa hizi unasoma kitabu gani, huna kitabu unachosoma. Usipozingatia akilini unaweza ukawa una tabia ya kulaumu. Usipozingatia akilini unaweza ukawa una tabia ya kulalamika. Mimi hata ikiwa haki yangu siku hizi nimeacha kulalamika. Yaani utanikuta nalalamika kwa lolote, kwa chochote, kwa yeyote, wakati wowote. Kwa hiyo najitahidi kupunguza vitu ambavyo naweza nikajitegemea mwenyewe, nijitegemee kuliko kutegemea kwa watu. Labda kitu fulani au kwa sababu the moment tunavyolaumu, mi hadi kufuatilia taarifa hasi au kusambaza taarifa hasi pia nimejiondoa kwenye huko. Sijui watu wamepata ajali watajijua wenyewe. Mimi sio msambazaji wa taarifa za habari. Yaani fanya kile kinachokuhusu, kwa sababu kuna wengine kinachotuponza ni kielele cha kuforward taarifa mbaya ambazo hazituhusu. The moment unavyo forward zinakuathiri na wewe, zina withdraw kwenye emotional bank yako, zinakutengenezea secondary trauma ambayo inaleta athari ya afya ya akili zaidi. Ndio maana hata growth ya social media na technology pia kwa sehemu inategemea unaitumiaje. Inaweza ikafanya afya ya akili iwe mbaya zaidi au iwe nzuri zaidi.
Sawa, nashukuru. Nilikuwa najibu hilo la wengi hapa, wengi sisi ni wagonjwa na tusiambukize sasa ugonjwa kwa watoto wetu, maana hapa bado kuna wazazi wanawakemea watoto, bado shuleni kwenu ambako watoto wanasoma, walimu wale wanawakaripia watoto, wanawachapa viboko watoto, wanawa abuse emotionally, wanawaaibisha. Kwa hiyo wanatengeneza vicious cycle ya mental ill health ambayo inaendelea kwenye jamii na ambayo inadumu, inaleta madhara makubwa, si tu kwa kizazi cha sasa, hata kijacho. Na kumbuka, tungekuwa na akili timamu tukafanya assessment gharama na hasara tunayoipata kwa kuendekeza changamoto za afya ya akili ambazo zingehitaji gharama ndogo sana kuzishughulikia miaka ya mwanzo, ni gharama kubwa sana ya kiuchumi. Ila sema kwa sababu akili zetu hazija come to sense na bado tuna upungufu wa ubongo wa binadamu, hatuwezi hata kufanya assessment hivi tabia tunazozifanya zinaathiri kiasi gani labda uchumi, afya, gharama gani tungeziokoa endapo tungekuwa na afya ya akili. Kwenye kufanya maamuzi, decision making, maamuzi gani yanahatarisha familia zetu, wewe peke yako kama mtu mmoja, jamii au taifa, kutokana na upungufu wa afya ya akili. Hayo yote tunayafumbia macho, ambayo tutaendelea kulipa hadi tukome hiyo gharama ya huo uzembe ambao tunaufanya sasa.
Asante Elias. Wanasema mwenye sikio na asikie. Nadhani tumejifunza leo vitu vingi sana na kama kwa mtu ambaye kwa watu na kuna watu ambao ni consistent waliokuwa wanafuata tangu tumeanza sessions mwaka jana, yani unaona kabisa kuna vitu ambavyo tunaendelea kurudia na kurudia kwa ajili ya kuambiana kwamba okay, ni lazima tubadilike, na tumesema tangu mwanzo kwamba hii ni safari, na kwa sababu uko hapa, kujitambua ndio mwanzo wa safari, kama ambavyo amesema vizuri kaka Elias. Kwenye afya ya akili ni swala la mtu binafsi, lazima ujitambue na uchukue njia madhubuti kwa ajili ya kubadilisha aina ya kufikiri. Kwa hivyo na wale ambao watakuwa kuna link imepostiwa kujoin WhatsApp group. Nina kitabu cha Atomic Habits cha soft copy, so I will post it kwenye WhatsApp group kwa watu watakuwa ambao wapo huko. Kwa sababu unfortunately nilitaka kuposti hapa lakini unfortunately sijaweza kukiona kwa haraka. Kwa hiyo nitakipost kwenye WhatsApp group Atomic Habits. Nitajaribu kutafuta Tiny Habits, kama nitapata soft copy nitatuma. What Happened to You cha Oprah. Nancy nimeshamuofa kwamba kwenye library yangu hapo ndani nacho nitakupa. Wengine wanaweza wakaanza kuborrow Nancy akimaliza. Wale walioko Dar, wale walioko Arusha tutaendelea kuwasiliana tujue tunakitoa kwa nani, labda kaka Elias atatusaidia.
Na wakiboro warudishe au watume dola, mimi nirudie kama vichache naweza nikarudi navyo wakituma dola, lakini watume na ya usafiri kidogo.
Basi. Oh, that's true kweli. Kaka Elias yuko Marekani sasa hivi. Kwa hiyo kama mtu anakitaka anaweza akawasiliana na mimi and then kaka Elias arudi nacho.
Ngoja je. Sorry, nilikuwa nasema I don't know kama hii ni mambo ya copyright infringement, lakini kuna watu ambao wanaprintigi hizi ebooks hapa hapa Dar es Salaam at a very affordable price. Kwa kama mtu anataka na anayo soft copy awasiliane na mimi.
Ni copyright lakini as
Hiyo pia ni upungufu wa afya ya akili.
Kwamba hiyo kuiba copyright.
Ni upungufu wa afya ya akili. Ni wizi.
Ay, nisamehe. Nisamehe.
Kwa hiyo kufanya ufanye kimya kimya.
Ay.
Sawa, hiyo pia ni namna,
Infringement, lakini ina exception. Ina exception.
kwa sababu maarifa yatasaidia.
Yes.
Maarifa yatasaidia, haina shida.
As long as ni for educational purposes, copyright na hata sheria ya copyright na exceptions. Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Essentially join the WhatsApp group ili uweze kupata hizi information zote kwa urahisi, maana namba na nini tutaona which one is a more affordable way, lakini kiukweli ni vitabu vizuri sana sana, na yani ni vitabu ambavyo karibia kila sehemu wanavirecommend. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, na unapojifunza mfundishe na mwenzie. Basi niwashukuru sana kwa ajili ya session ya leo, na kama kawaida please, session yetu imeisha officially, so feel free kuondoka. Ila tunabakigi for around 10 minutes hapo, tunabaki kwa wale ambao wanataka tu kupunguza misongo. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kuattend, and please tuendelee kuattend. Mwezi huu tutakuwa na sessions nyingi. Next week tutajifunza depression, then tutakuwa na session ya postpartum depression, then tutajifunza stress and burnout. Kwa tutarudia tena session watu wengi wametaka, and then tutajifunza pia other sessions ambazo zitaongelea hizo zinazoitwa nini, affective disorders, ili tujifunze, tujitambue, alafu tuendelee mbele. Karibuni sana na muwe na usiku mwema kwa wale walioko Tanzania.
Tunashukuru sana mtu walio nchi za nje.
Hello.
Hi Brenda.
Hello.
Hi.
Hello.
Karibu.
Hi.
Karibu.
Asante. Sijajua kama nitakuwa naenda kinyume na maelekezo ambayo umetoa hapo, ni kuhusiana na misongo wabaki wale ambao wanabaki for 10 minutes za mwisho ni kuhusiana na kupunguza misongo. Personally sio misongo, lakini you guys have spoken about books and I was really interested kujua kama you have something like a au any of you labda kuna a certain group ambayo huwa mnafanya reading books alafu kupata time ya kuzichambua whatever people learned and all that. I've been really looking for a group kama hiyo, so nikasema wacha niulize, you never know.
Brenda, yani that is my dream right there, ila sijawahi kupataga ambaye ana interest ya kusoma na mimi. So if you are interested, jamani, hilo ni group la watu wawili. Nani mwingine yuko interested hapa? Nikipata watu watatu tu, hata Biblia imesema where two or three are gathered. That's all I need. Tukipata tu watatu tunaanzisha book club sasa hivi hapa tu, nita Brenda, are you in the group?
I am, I'm in.
Haya, so unaweza ukani inbox any one more person wa kujoin book club yetu. Tutaanza na Atomic Habits, tutaanza kusoma ili tutiane moyo.
By default, by default nipo.
By default wewe sikuhesabu Miseko ni Akili Huru, sio watu wa timu ya Akili Huru, mtu mwingine tusome, maana pia kusoma kila mtu ana wito wake. Wengine tunapenda, lakini kuna wengine ambao ni changamoto. Kwa hiyo ukiwa na watu wa kukutia amsha amsha kwamba ehe, Jumapili tunaongea hapa, tunajitahidi, tutakuwa tunasoma, tutasoma kwa pace ya taratibu, chapter moja moja taratibu. So one more person to join my book club with Brenda. Nancy, yay, Brenda, we have a book club.
Wow. I'm so happy.
Na pata wengine zaidi. Oe, jamani, okay. Basi wewe
Ameongezeka mwingine, ametuma request ya haraka haraka hapa Levis.
okay, so nitaanzisha group very soon. Sasa hivi tunaanzisha group. Brenda, ninaomba ni text Nancy na namba najua. Pamela, Pamela, are you in the group? Or can you give me your number? Tina na nani?
Oh,
Ah, Lilian, okay. Kama mko kwenye group naombeni mnitumie message. Kama hamko kwenye group naombeni just hapa sasa hivi just send me numbers in private chat.
okay, sawa sawa.
Thank you, Brenda. Thank you, Brenda, for making my dream come true.
Thank you too. Thank you too. I am just glad nimeweza kuisema. Though I thought at the beginning nilikuwa naona kama vile usikute mimi naenda out of mada, lakini I said it's just best. Labda huo ndo msongo wangu, labda tuseme huo ndo ulikuwa msongo wangu wa mawazo.
Usijali, hapa hii inakuwaga ni darasa huru. Nasemaga kuondoa msongo wa mawazo kwa sababu kuna mwingine unakuta nyumbani hana wa kuongea naye, kwa hiyo hapa tunachekaga tu.
Okay. Sawa sawa.
Kaka Elias bado yuko, you guys are lucky. Kwa hiyo kama mnataka kuongea naye unofficially, bado dakika kama 5 hivi, endeleeni muulizeni vitu na muendelee kumuongelesha. Rich, ulikuwa na jambo lako.
Actually, not really, lakini nilitamani kujua kwa sababu kweli ninahusika na kazi za watu wengi, lakini kwa hizo sababu alizozitaja nyingi hamna anayepona. So I wanted to know ili na mimi nisije nikaingia kwa hilo group ambalo ninawahudumia watu lakini mimi mwenyewe ni mhanga mkubwa. So that's all.
Okay, nafikiri hiyo kwanza kuna session ambayo naifanya inaitwa trauma informed. Kuna trauma informed care, kuna trauma informed teaching kwa walimu. Trauma informed care ni kwa wote watoa huduma za jamii au huduma za afya, ambapo ndani yake ndio kuna mada pia ya hiyo vicarious au secondary trauma, ili ujue namna gani ambavyo si unaweza kukuta saa nyingine mtu psychologist yeye mwenyewe anakufa kwa stress, ndio anajidai psychology, anafundisha wengine, alafu yeye mwenyewe ndoa yake ina shida, yani yeye mwenyewe mahusiano yake ana changamoto, au yeye mwenyewe ananuna, anakasirika. Tuna ma psychologist wengi kweli mtaani wa aina hiyo, si ndio? Wao wenyewe wananuna, wao wenyewe wanapigana, wao wenyewe wanafanya nini, na kuna wengine hadi wanaweza kafika, kuna historia nyingine ambao hadi walijinyonga kutokana na kufanya kazi za kusikiliza sana matatizo ya watu. Kwa hiyo kuna hiyo trauma informed care kwa walimu, trauma informed teaching kwa watu wenye taasisi, na trauma informed programming kama unafanya program let's say kuondoa umaskini. Kwa mfano hata program nyingi za kiumaskini nchi zinazoendelea ilibidi ziintegrate hiyo trauma informed programming ili kwamba ujue cha kwanza watu unaotaka kuwaondoa kwenye umaskini hawahitaji mitaji. Cha kwanza wanahitaji kukata hiyo vicious cycle ya trauma, kwa sababu ukiwa trauma informed utajua kwamba huyu mtu shida yake sio hii inayoonekana, huku ni matawi, mzizi uko wapi? Kwa hiyo you go and address the root cause. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiyo awareness, unaweza ikafanyika online labda 5 days kama itakuwa ni one hour per day ambayo ni trauma informed, lakini kuna wengine wana opt trauma informed coaching certification ambayo inaenda miezi 3 ambayo inakuwa na online session.